Waga mara nyingi sana wanapenda kuniita Mr 911 aka Mshambenga. Hii ni Alobo Vibes TV na nyuma ya kamera yupo mzee mzima cha upole 121 the Alien. Lakini pia na mimi ni alien fulani. Baada ya mambo mengi kuhappen wiki hii tulikuwa na tough day. Aiza wiki nzito sana ambayo tulikuwa nayo ilikuwa ni wiki ya EP, lakini mbali na EP sasa hivi tupo kwenye kasheshe nzito ya mama yetu kutuletea kiumbe mwingine. So unayemwona mbele ya kamera hapo ni mzee mzima Nyago Bebero, na tutapiga naye mastori mawili matatu tuweze kujua lile ambalo tulikuwa tujui. Lakini cha kujuza ni kwamba kama ulikuwa bado hujasubscribe, like, comment na kushare, basi jitahidi kufanya hivyo kwa sababu bila wewe hatuendi kokote. Lakini pia usisahau kupitia hata channel ya mshikaji naye ana mambo yake pale ambayo yanaendelea pale, una happen nini na nini, unapita pale na check mwana Fizi bado ipo on top, lakini soon Tower inakuja. Utaona mambo mengi sana. Alobo Vibe tupo pamoja kuendeleza mambo mengine. Mzee baba, mambo ni aje?
Shwari bro.
Makao.
Namshukuru Mungu.
Pole sana na uchovu wa jana, lakini pia pole na uchovu wa EP,
Asante mzee. Asante.
maana hatujapumzika, au sio?
Tunajua mambo mengi na Mungu huwaga ndo anapanga. Kwa hiyo mimi yote ni mambo ya heri. Kwa hiyo lazima nimshukuru Mungu tu kwa yote.
Hakika sana. Sema mshikaji, umekuwa ukimtanguliza Mungu mbele sana, au ndio lile neno ambalo lilikuja pale kwamba umeokoka?
Mi nakuwaga nimeokoka tokea kitambo tu. Yaani mimi ni mcha Mungu sana, tena sema tu kazi ambayo naifanya na yani kwa mtazamo hapa kwetu. Ukiwa unafanya kazi hii ambayo mimi naifanya lazima watu wakuone kama wewe ndio uwe sio mcha Mungu nini, lakini mimi ni mcha Mungu sana tu. Yeah.
Nyago mcha Mungu, labda kanisa gani vile mwanangu pale unatimba?
Methodist.
Methodist. Methodist na najua Methodist hairizi sana mambo, au sio?
Yeah, ndio maana kwamba nimekuambia kwamba kwa hapa kwetu lazima watu wanizungumzie vibaya, lakini mimi ni mcha Mungu sana. Ina maana imani yangu tu inamaliza kila kitu.
Yesu sana anashirikishwa kwa mambo yako, au sio? Anyway, hongera pia kwa mama kutuletea kijana wetu mwingine. Imekuwa ni madume manne mwanangu. Yeah, madume matatu manne? Matatu. Oh yeah. Madume matatu. Wewe kama baba unajisikiaje?
Najisikia faraja sana kwa sababu unajua Mungu akikuletea wanaume anakufungulia milango, kwa sababu vijana ndio watakuja kunipambania mimi. Yeah, yani pale nitakapofeli mimi lazima atakuja kumpambania babao, kama sio Junior atakuwa ni Welongo, kama sio Welongo atakuwa ni Bienveni. Lazima nipambanie. Yes.
Na kama baba utapendelea watoto wako wasifuate tabia gani kutoka kwako?
Kutoka kwangu labda asifuate tabia gani? Mimi nadhani kwamba Mungu waga katika familia yetu waga tu vile ile tabia yangu ambayo mimi nitakuwa nayo na ndio watoto wangu watakuwa hivyo hivyo. Kwa hiyo mimi sidhani kama kuna tabia naweza kawaambia siwe hivyo, kwa sababu mimi tabia yangu ni ya baba yangu yote.
Kuna zile ambazo wewe umeiga lakini pia huwa zinakimbilia kabisa kwenye kuingia katika mtoto, kwa mtoto. Labda njia gani unaweza kupenda, fulani asipite huku, akipita huku huyu nampoteza.
Mimi kwenye asipite kabisa nilikuwa na hasira. Kwa sababu mimi ninawaga na hasira zangu ambazo mimi sielewi kama nina hasira gani. Unajikuta tu muda tu nina hasira yangu tu, yani sielewi kama ni hasira gani. Alada hapo. Yes.
Neno moja kwa bimdada Shani ambaye sasa hivi anaugulia maumivu kidogo tu ya madonda yale ambayo amepitia pale, lakini pia tuseme pole pia, lakini pia tuseme ni hongera pia moja. Neno moja kwake.
Niseme kwamba ameongeza upendo kwangu. Na nilikuwa nampenda, ina maana ameongeza tena kiasi kingine cha kumpenda. Maana Shani mwanamke ambaye kwamba nampendaga sana. Yeah, nampendaga sana. Na niseme tu kwamba ameongeza upendo tu, niishie tu hapo. Yeah.
Ishawahi kutokea ukajutia kwamba da, najuta kuwa na huyu mwanamke kwa njia moja ama nyingine ile?
Haijawahi kutokea kwangu kwa sababu Shani ni mwanamke ambaye nimepitia naye vitu vingi sana. Lakini tuseme kwamba mtu akiwa amempenda mtu huwaga hajuti chochote. Yes, ina maana moyo unakuongoza kwenye vitu ambavyo moyo kwamba unasema wewe pita hapo. Yeah.
Sema Nyago, inabidi upewe jina la daktari wa mapenzi, au sio?
Vyovyote tu mzee.
Okay, let's talk about juzi kati hapa imeweza kubainika kuna wasanii na ma producers walichukia kitendo cha wao kuwekwa nje kwa muda mrefu na wamelipa kadi. Hii ilitokana na nini wao kukaa nje? Maana kamati kama kamati nafikiri walikuwa wamejipanga vya kutosha kwamba no, tutapokea kadi watu kadhaa kulingana na ukumbi wetu, lakini ukumbi ulijaa mpaka watu wakaenda nje kabisa, wakawa wapo out kabisa, wengine mpaka hawakuingia, mpaka wengine walianza kuleta vurugu ya kupiga mawe na nini na nini. Wewe unahisi ni kwa nini haya mambo yali happen?
Kikubwa kwanza tukio lilikuwa kubwa, Tukio lilivyokuwa kubwa liliwachanganya sasa kamati yangu. Ina maana kamati ilikuwa ndogo, tukio likawa kubwa sana. Kwa kikubwa tu niseme kwamba changamoto ingia kwenye kamati, kamati ya maandalizi ndio ilipagawa na umati wa watu. Kwa hiyo kikubwa tu niseme tu ninamshukuru Mungu, tukio lilienda vizuri, na kwa sababu ni kitu ambacho kilinipa furaha mimi, siwezi nikapenda. Unajua mimi sipendagi nianze kuingiza chachu kwenye kitu changu cha furaha. Sasa nikiwa nazungumzia kwamba huyu alinuna, huyu alikasirika, najua kwamba siwezi nikamridhisha kila mtu. Yes. Ina maana kwamba tukifanya kitu kuna mmoja atakasirika, wengine atapenda hivyo na hivyo. Yes. Ina maana hata kuna watu wengine waliingia, walipata fursa ya kuingia, lakini na wenyewe walichukia mle ndani. Ina maana iko hivyo tu, maisha huwezi kumridhisha kila mtu. Kwa hiyo fanya tu kile moyo wako ukipenda, ukifurahi, basi mshukuru Mungu kwa hilo. Ya, kwa kikubwa tu mimi niseme kwamba waliokasirika, waliohuzunika, waliofurahi, waliofanya nini, yote ni matokeo. Na nyingine ikija, kuna mwingine anaweza kufurahi leo, yule ambaye alifurahi siku ile na siku ile akachukia. Na maana yote ni matokeo. Kwa hiyo kikubwa tu mimi niseme tunashukuru wote ambao walijitoa kunisupport, maproducer, wasanii na mashabiki zangu. Mimi niseme tu asante kwa yote, tukio lilikuwa kubwa. Kikubwa ni kumshukuru Mungu kwa yote. Yes.
Labda ni nukuu mstari mmoja wa mshikaji alisema kwamba alivyoniletea kadi na ndivyo ilibidi aniletee aje achukue pesa. Huyu ni nani labda unaweza? Na nukuu neno la mtu alilosema, ni mtu na ni msanii kabisa. Alivyoniletea kadi nilishangazwa, lakini pia kama alivyoniletea kadi ndivyo ilibidi aje achukue pesa zake za kadi. Kwa nini hakuja? Huyu mtu ni nani?
Kabla sijakujibu, mimi nafikiri kwamba nimerudilia kauli yangu kwamba niliwagea wasanii wengi na maproducer wengi. Sasa siwezi nikajua kama ni nani ambaye ameongea hivyo. Najua kila mtu ana haki ya kuongea, usimzuie mtu kuongea. Mtu akiongea acha aongee, lakini sasa wewe moyo wako umeridhia au umechukia. Lakini kikubwa kama alisema kwenye interview, kama alisema mtaani, kikubwa mimi mambo ya mtaani na kwenye media uwaga na yani hata kwangu mimi sifuatiliagi. Mimi naonaga tu watu wameposti basi wamenitukana, oh wamekutukana sana kwenye media. Ndio maisha yangu alivyo brother, wanitukana, ndio maana naitwaga Kombo Mambo. Kwa hiyo nitukane hivyo vitu unavyojisikia wewe fanya tu brother. Na ndio maana mtoto wangu nimemuita Kombo Mambo kwa sababu gani? Nimepigwa sana mawe kwa vita mimi na mama yake. Kwa hiyo lazima nimuite Kombo Mambo kwa sababu nimepigwa vita sana na mtoto wangu mpaka sasa hivi da, namshukuru Mungu. Kwa hiyo kubwa kwamba watu wakiwa na kuzungumzia, kuambia hivi, kwa kama wamezungumza kwenye media, kwenye wapi, bahati mbaya mimi sikusikia wala sikuyaona. Kwa kama mimi sijaona, mimi siwezi nikajaji kwamba ni fulani wakati sijashuhudia fulani akiongea hivyo. Mimi nachojua tu mimi na peace na kila mtu, lakini yule ambaye unajua mimi sipendagi ile maisha kwamba mimi nakuwa na jamii yangu. Najua wewe tuliishi na wewe uliona jamii yangu. Nakuwa na watu wangu ambao najua akili yao imeishia wapi. Kwa hiyo hatunaga ule muda kwamba tuende tunatembea sehemu fulani tukamfuate fulani nini na nini. Lakini kama watu waliongea, ongea, kila mtu ana haki ya kuongea. Yes, kikubwa tu mimi ni Kombo Mabo, endelee kuongea.
Huyu aliyesema hivi mimi simshtaki, lakini nakukumbusha, I mean nakwambia kabisa wazi mabayana. Aliongea hivi ni Avri. Je, kuna ukakasi wowote kati yako na Avri katikati hapa?
Avri, hebu rudilia jina.
Avri Simba.
Avri Simba. Unajua mimi mambo ya mtandaoni siyafuatiliagi tena, narudilia kauli yangu. Mimi waga ni WhatsApp status, ukinitukana status WhatsApp nitaona chapu. Lakini ukiniweti kwamba media ndio amezungumza, sidhani. Labda kama ameongea, unajua kila ndio maana nimekwambia kila mtu ana haki ya kuongea. Pale alikuwa mbele ya media, ana haki ya kuongea chochote kuhusu Nyago. Na kikubwa tu ni ile tu mimi sipendagi tena kuwa nazungumza zungumza sana kwa wasanii wetu hapa sana. Kwa sababu waga wananiona kwamba mimi ndio nakuwa chachu kwenye sanaa yao. Kwa hiyo natakaga mimi kazi zangu ziwe zinaongea tu. Kwa kama yeye aliongea hivyo, mwache ongee. Ni muda wake wa kuongea, na mimi kipindi changu kikifika kuongea nitaongea. Kwa hiyo mtu ukimpa muda aongee, mwache kwanza. Mimi muda wangu ukifika nitaongea. Kipindi cha kina Rich Kelo niliwacha akaongea. Akaja KD aliongea. Na yeye kama amekuja aongee, aongee. Akimaliza nitakuja. Wakina Follow aliongea. Wakina Emodo aliongea. Kwa hiyo mimi huwaga nampa muda mtu ongea tu. Ukimaliza kuongea mimi nitakuja. Na nitakuja kuongea watu kama watajua ukweli wangu kama kwako, lakini kwa sababu mimi ndo huwaga na haipo siku mimi nikaja mbele nikaanza kumstaki mtu fulani kwa hivyo, wao ndo wanaanza kunistaki mimi. Ina maana wanajua kitu ambacho kiko ndani yangu. Yes, mimi sinaga ile kwamba najua sana, sijui, Mimi nadidi tu mshabiki wangu anahitaji kitu gani basi. Mshabiki wangu akitaka kwamba mimi nimfurahishe basi namshukuru Mungu. Kwa kikubwa tu mimi huwaga namshukuru Mungu kwa sababu gani? Sasa hivi na miaka 3 brother. Na bado niko Nyago yule yule. Kwa hiyo huwaga namshukuru Mungu kwa sababu kile ambacho Mungu ananipa ndo nachoshukuru. Na sasa tatizo la wao huwaga hawaamini kile wanachokifanya. Mimi naamini hata ngoma yangu isipoenda brother nitakuwa nasema hii imepenya hii na wakati haijapenya. Lakini nasema imepenya tu. Sasa wao isipopenya wanaanza kuwa hey, twende no. Kwa hiyo tujiamini ndugu zangu, najua hii ni sanaa kama alivyoongea watu na wanavyoongeaga kwenye media.
Ipo siku tutauacha muziki, utafanya maisha mengine tofauti tofauti. Kwa siku tunawacha muziki, tukivaa uhalisia sasa wa Alain. Sasa je, nitakuwa Alain mtu gani? Kwa kikubwa ninachotaka mimi natakaga niishi nao kwa peace na amani, lakini wao ndo wanataka kuishi na mimi kwa peace. Wanaonaga mimi kama mkorofi sana, lakini napendaga kuongea sana ukweli. Ndio kikubwa kinachokuwaga kinanitenganisha na wao. Yeah.
Ninukuu kingine cha mwisho alichokisema ili tupite kwenye topic zingine. Alisema kwamba track yangu ya Champion imeizidi track zote za kwenye EP. Hii kweli inaenda kweli?
Hapo atakuwa ananikosea heshima. Kwa sababu ukiniambia track yako ya Champion, mimi mwenyewe track Champion sijasikia. Kwanza kusikia hapo Champion ya Kontawa nani?
Champion kwake Avisimba.
Ana ngoma Champions. Basi poa, unajua mtu ndio maana nakwambia brother, kila mtu ana haki ya kuongea. Lakini kwa nini niseme amenikosea heshima? Kwa sababu kudhihaki kitu cha mtu. Mimi nimekaa chini muda mrefu brother, miezi, alafu kaja kulinganisha na ngoma ambayo nimefanya siku mbili au siku moja. Kaja kulinganisha na kitu ambacho mtu amefanya miezi anakiandaa, niko nikosea heshima. Mimi naheshimu anachokifanya. Anaweza akafanya, mimi naheshimu muziki wake anaofanya. Lakini hata huu muda ambao anaupoteza hapa kuanza kumzungumzia yeye, yani mimi naona kama tunasumbua kichwa changu bro, kwa sababu mpaka mtu anaanza kuziaki EP yangu ambayo nimetumia miezi brother. Nimesafiri kwenda kuandaa EP yangu. Alafu mtu anataka kuja kuiziaki sasa hivi. Poa, sio mbaya, lakini naheshimu kauli yake. Inawezekana na isiwezekane. Lakini mashabiki ndio wanakuwa wanaongea siku zote. Nani yupi ambaye ni mkubwa na nani yupi ambaye ni mdogo. Waga wanaongea wenyewe, lakini ukitaka sasa mashabiki wakuweke nafasi ambako wewe upo, ndio pale tunapoanza kukosea. Pale ndio pale mnapoanza kusafiri, labda nikafanya na huyu ndo atanifanya mimi niwe hivi. Lakini mimi Nyago utanikuta nasafiri brother, utanikuta niko hapa hapa na niko mkubwa vile vile. Kwa hiyo kikubwa tu tuseme naheshimu kauli yake, Champions yake kama ndo Champions, kama ni Champions League, atajijua mwenyewe. Mimi kikubwa tu nashukuru Mungu, EP yangu inaenda vizuri, watch time zinaenda vizuri, hela inaingia. Namshukuru Mungu kwa hilo.
Unaupiga mwingi au sio? Anyway, kupitia dashboard yangu ya comments pale nilipita kwa mshikaji, nisahau kumark jina lake pale. Amesema kwa sasa hakuna alien mwingine tofauti na Nyago hapo kambini. Uone sisi ni kwa nini alitoa hii kauli?
Mimi na uoga nasema kwamba namshukuru Mungu kwa sababu watu wenyewe wanakuwa wanajua ukweli, lakini kuna comment hata mimi mwenyewe nilionaga kwamba akasema tunajuaga kama wewe huo mziki wa hapo ndio unaupeleka mbali na unafikisha mbali, lakini hatuwezi tukakosa watu wa kukuweka nao sawa sawa, kwa na kulinganisha, kwa sababu tunajua vita, mtu akiwa anapambana na vita hawezi akapambana mwenyewe, lazima apambane na watu wengine. Kwa hiyo kikubwa tu mimi niseme kwamba watu wanaojua ukweli, lakini kwenye ukweli lazima kuwe na uongo utakuwa unapitika kama uelewi. Hata Yesu, mimi sio Yesu, lakini Yesu alikuwa na wapinzani brother, na ndio Yesu. Sasa mimi nani? Kwa hiyo kikubwa tu niseme kwamba nashukuru kwa sababu wanaelewa nini tunachokifanya na kipi ninachoenda kukifanya. Kwa sababu mimi EP yangu bado haijaisha bro, ina makuu mengi. Watu wasubirie tu. Wasubirie, watashangaa sana, watashangaa tena sana. Imagine mimi sina ngoma ambayo naitegemea collaboration. Ngoma ambazo nazitegemea ni ngoma zangu mwenyewe. Sijawahi kufanya kitu changu nikitegemea cha mtu mwingine eti anisukume. Lakini EP nyingi zilitoka watu wanategemea collaboration ndio yasukume. Lakini ngoma ninazofanya mimi mwenyewe ndo zinaenda sana kuliko hata nilizoshirikisha watu. Kwa hiyo huwaga na ile hali ya kujiamini. Na hata Grand Music mpaka siku tunaachana, hatukuwahi kufanya collaboration. Mpaka siku Grand Music inaisha kuona kwenye channel yetu kwamba kuna collaboration na fulani. Na bado tupo. Na ile nyingine Grand Music ambayo ipo tena, hautonayo collaboration na mtu, yani mpaka utuone tumeenda nje ndio utatuona collaboration ya kwetu. Kwa sababu gani? Tunakuwa tuna ile hali ya kujamii na kuelewa vichwa vya hapa kwetu, wasanii wetu wakoje. Msanii wetu hapa akitoa eti song moja tayari anaanza kujikuta. Sasa mashabiki waga hataki mtu akujikuta. Wao ndo wanakusupport wewe. Kwa nini wewe uanze kujikuta? Mashabiki wenyewe ndo wanaharibu muda wao, wanaenda YouTube kukusupport. Msanii wangu Nyago ametoa kazi. Alafu wewe yule mshabiki wewe unaanza kumvimbia. Ah, ataniambia nini yule? Mimi sitaki kuonekana mtaani bana. Umekuwa nani? Mbona mimi kila siku naonekana mtaani na nimefanya shughuli pale watu wamekesha na mimi. Na kila siku wananionaga mtaani. Na kwa sababu gani? Najua kuishi na wao, najua kuishi na mashabiki zangu, najua kuishi nao. Sasa unajikuta wewe msanii kidogo tu. Nitakuchukulia mfano mdogo tu. Mfano mdogo tunachukua kama nani? Richkelo. Alitoka Kirua na jina kubwa. Kubwa. Lakini sasa hivi niko wapi? Kwa sababu gani? Aliwachukua mashabiki kama ndugu zake tu, kama kaka yangu, mimi nitamtukana kaka yangu tu na kaka yangu ananielewa. Sasa shabiki ukimtukana anaweka kichwani, hii mtu ni bila onda ule na uisha bikie leo. Unaona hiyo kauli? Na uisha bikie. Sasa sisi wakina Nyago waga tunaishi na kila mtu vizuri na tunajua muda huu ni muda wa shabiki, huu ni muda wa familia, huu ni muda wa kitu fulani. Kwa hiyo kubwa kwamba niwaambie tu wawe naelewa kwamba sanaa ni nini. Tukielewa sanaa ni nini tunamaliza. Unaona? Unanilaumu mimi, usinilaumu mimi, nilaumu sanaa yangu. Labda mimi ambaye kwamba niko, yani mimi ambaye sio Nyago ule wa sanaa, Labda ni mtu mzuri sana kuliko hata hivyo unavyofikiria, lakini ukinikuta kwenye sanaa utanikuta naromba. Sababu gani? Sanaa yangu ndio siwezi nikakubali kile ambacho nimekipambania miaka na miaka uje ukiharibu wewe kwa kidogo tu, hamna. Lazima nipambanie sehemu yangu. Kwa hiyo kikubwa tu mimi niseme kwamba kama mashabiki wanazungumza hivyo na wamesema hivyo, sema tu namshukuru Mungu kwa sababu gani? Wanaelewa nini ninachokifanya. Yes.
Track moja imepenya kuliko track zingine zote na kupiga viewers wengi sana. Karibia tupo kwenye 20 na ushesa hivi tunakimbia K, watu 20,000 na ushamba pale wamesogea pale. Kuna siri gani? Maana walimwengu mtaani walikuwa wanadai ebane boosting pale imehusika, aidha promotion ya YouTube imehusika. Labda tuwaondoe wasiwasi watu na tuwaweke wazi watu kipi kilichopo katikati, maana track imeenda kuliko track zingine zote pale. I think kama ni track, kama sikosei, ni track kama ya tatu kwenye playlist nzima, lakini kwenye track zote yenyewe ndio imepenya. Hii ni kwa nini kakangu?
Kwanza kwenye EP lazima kuwe na kazi kubwa kuliko zote. Kwenye EP kuwe na ngoma ambayo itapendwa na watu wengi na yani utofauti upo sana. Lakini kikubwa niseme kwamba namshukuru Mungu kwa sababu gani? Nafasi ninayoenda kuelekea nafasi kubwa, kwa sababu mimi sikuwezaga kufikiria kwamba kwenye muziki wangu watu watawekeza hela. Kwamba watu watachukua hela wanasema bana, tumeshakupeleka studio, umetoka studio. Sasa chukua hii nyingine nayo, hii ni ya kitu fulani. Sikuwahi kufikiria hivyo. Mimi nilikuwa nafanya kazi na kina Shukuru brother. Tunaingia studio, promotion inanihusu mimi, kila kitu mimi. Lakini EP yangu bro, nafikiri watu wengi wako mtandaoni na mimi. Hawaoni hata linki WhatsApp, lakini kazi zinaenda. Ina maana kwamba namshukuru Mungu kwa sababu nimepata watu ambao wanajua kwamba tutawekeza hela ili ufike sehemu fulani. Ina maana kwamba watu ambao niko nao wanaelewa muziki ni nini. Sisemi kwamba Shukuru alikuwa haelewi muziki nini, japokuwa naye alikuwa anaweka hela nzuri, lakini kuna ule tofauti wa kuwekeza hela ile ya kushoot video na kufanya vitu vyote, video ikija kutoka watu wekeza hela. Imagine Asante Tanzania ingekuwa imepata promotion nzuri brother. Kama sasa hivi watu wangekuwa wanashaanza kutafuta, kwa sababu ile ni kazi ambayo ilikuwa nataka iwaguse wa Tanzania. Unaona? Kwa kikubwa ni kwamba ukiwekeza kitu kwenye kazi yako lazima iende. Na sema tu kikubwa ni hela ndio imewekezwa pale, lakini sio hela ya kuboost. Kama watazungumza ni boosting, wazungumze. Unajua mimi nakwambia brother, mwache, yani ukiwa na muda wa kumwacha mtu aongee anachojisikia, wewe mwache tu aongee anachojisikia. Na wewe utakuja kuongea wakati wako. Kwa kikubwa kama wenyewe wanasema ni boosting, twende kwenye boosting. Yaani vyote ambaye najua kama mafanikio yangu yako wapi, ni mimi mwenyewe. Naweza kukuuliza niende kwenye YouTube studio nikuonyeshe brother, watch time hizo hapo zinapanda zipande. Unaona? Kwa hiyo kikubwa hata nyie Alobo kuna kipindi waliwaambiaga mnanunua subscribe. Kwa hiyo ndio ya maisha yalivyo. Kwa hiyo kikubwa tumshukuru Mungu kwa lolote lile. Yeah.
Sema hapo kwenye kuboost subscribers hapo kidogo umetukuna, maanake sisi haturingi na hatuna mbambamba, tunafanya kile kitu ambacho shabiki pia naye anasema hawa watu wanapambana sana. Lakini tuachane na hiyo. Turudi, uliweza kunukuliwa ukisema kwamba sherehe yetu bwana Sabasaba tunakwenda kulisimamisha jua, lakini pia kiingilio ni 200 na tunahitaji watu 200. Hii ni kwa nini kaka? Kuna ukumbi wote hapa nyuma wa sherehe au itakuwaje hii party ya kumleta Bienvenu?
Unajua tukiwa kwenye mtandao mwite mtoto wangu kwamba Mabwe, sio mwite Bienvenu.
Okay, kumradhi niseme Ekomboa Mabwe.
Yeah, unajua kwenye mtandao mtoto wangu anaitwa kama Mabwe, lakini mtaani, nyumbani, familia ni Bienvenu. Kwa hiyo kikubwa niseme kwamba jana ilikuwa furaha na nikawaahidi watu tufanye 7-7, lakini DM zimekuja nyingi, usitaki kufanya kama ushindani. Na nikaona yes, yule ni brother yangu, P-Boy ni brother yangu na ndo mtu ambaye namheshimu. Waga namheshimu P-Boy sana na watu wanaelewa hivyo. Siwezi nikaandaa kitu changu na nikose kumshirikisha P-Boy kwa sababu gani? Ni brother ambaye anajua kwamba watu ambao wanamsimamia ndo wanampeleka vibaya. Yeah. Mimi naweza kumlaumu kitu kimoja tu kwamba ni ile kwamba kutokuchangia na yeye mawazo kipindi wale watu ambao wanamsimamia wanapompa mawazo. Na maana angekuwa mtu kwamba wakichangia na mwenyewe achangie. Mimi najua kwa mawazo ya brother hawezi akaruhusu kile kitu kitokee, lakini kwa sababu uongozi wake ndo nampeleka, acha tuwafanye. Lakini kikubwa ni niseme tu saba, yani ile 7-7 si ni kesho. Hatutafanya sherehe, lakini sherehe yetu ipo. Nitawatangazia, lakini kiingilio ni hiyo 200 na kadi zipo zitakuja. Kwa hiyo wajiandae tu watu kuja, na tunatafuta watu 200, wakienea 200 basi.
Tumemaliza, hatutafanya kama kwenye EP tena wengine waje kutupiga mawe.
Wengine wanaweza wakaja, unajua tukio la Nyago waga watu wanakosi. Kwa hiyo wakija kupiga mawe, inshallah sisi tunashukuru Mungu kwa sababu gani wote wanakuja kufanya yoyote wanayojisikia.
Au tutajaza uwanja wetu wa CDH pale.
Nitaambia.
Anyway, acha niseme thank you sana kwa time yako, lakini pia sijui nikupe tena challenge kama kawaida yetu.
Fanya tu brother, leo niko vizuri.
Leo uko vizuri.
Yeah.
Ila utaweza kaka?
Taweza fanya.
Anyway, EP yako inagoma 8 lakini tuna bonus, si ndio? Nataka uniambie neno. Mbona umeanza kuingia wasiwasi? Anyway, nataka uniambie neno au tutoke kuanza kwenye hizo bonus. Nisikuulize la bonus. Simu yako. Kuna kipindi simu yako mtu akishika hataweza kupata ile access ya kupita kwenye simu yako. Sawa? Nataka uniambie nywila ni nini kwenye simu yako hiyo ambayo ina ring sasa hivi hapo. Nywila ni nini?
Nwila unadeki. Hiyo tena imefungwa goli hilo sijui.
Kwenye screen yako hapo, sawa? Ukiswipe inakuja kitu fulani hapo unaandika.
Boka.
Ukimaliza
Mpige wadani huko interview.
kuandika unapata access ya kuingia kwenye application yako, utaenda Audiomack, utaenda sehemu fulani, utaenda sehemu fulani. Lakini mtu mwingine akija hiyo sehemu akiswipe anakutana na vifurushi pale. Nywila ni nini? Mpaka hapo nafikiri nitakuwa nimeeleweka.
Bado yani bado hapo niko mbali sana.
Okay, fungua simu yako basi. Tufanye mtihani live, au sio? Aya, swipe simu yako hapo. Ifungue kabisa. Simu yako ukiwa nje na yenyewe inakupa neno password hapo. Kuna namba itabidi uweke. Nywila niyo namba ambayo inakuja hapo, ambayo ni password. Vipi hapo?
Nimekubali. Alafu nilikuwa nishaiwaza. Sasa ongea sija kazingua. Lakini fresh. Nimeelewa.
Tupige pili.
Ni wewe tu brother.
Hii nakupa bonus kwa sababu uweze. Na nimeshaliongea sana. Swali mbili ambazo nimekuhoji kabla ya kuanza kipindi.
Aya. Kwanza ulianza na masuala ya mtoto wangu.
Nauliza swali mimi, niliuliza swali, sikuanza mambo ya mtoto nikaanza kumsifia mtoto hapa ni mzuri, maana hata picha tujapata.
Uliuliza kwamba aya. Kuna deki. Kichwa changu kina mambo mengi jamani, nimeshinda.
Leo umeelewa kwamba uko vizuri, but anyway, tusiponde time sana. Asante sana Alobo Vibe. Kitu kimoja ni kwamba usitukariri kwamba sisi ni TV ya mtu mmoja. Naomba niliweke ili clear, lakini ni namna wewe unavyotaka kutuchukulia kwamba sisi ni watu wa mtu mmoja, lakini sisi ni Nyarugusu Flavor, lakini pia sisi ni wale wanaokutangazia entertainment ya hapa Mahome. Usituchanganye bana na watu wengine. Anyways, 77 tukutanane, lakini pia kiingilio chako 200 usisahau bwana, tunahitaji watu 200. So ukifika mapema tutamuona mtoto wetu pale, lakini usipofika mapema kwa heri.
Kuna mashabiki wanauliza hii TV ni ya Nyago. No, unajua bana, mimi sinaga mambo haya kwamba niko sehemu fulani au niko wapi. Lakini mimi ni msanii kwamba na sehemu yoyote kama nikielewa kazi inafanyika vizuri mimi nitakuwa nafanya, kwa sababu imagine mimi ni msanii afu chini yangu kuna vitu ambavyo vinapostiwa mimi sivielewi, utonikuta kwenye TV. Kikubwa tu ni kunielewa mimi niko sehemu gani basi, lakini Alobo Vibe, Villa TV, TV zote za hapa nyumbani zote nazielewa, ni za hapa na zinatakiwa zinisupport mimi kama Nyago. Kikubwa ni kuheshimu tu nafasi yangu, na Alobo Vibe wanatuzingatia sisi wasanii, na ndio maana amesema kwamba wao ni Nyaru Flavor, na kama ni Nyaru Flavor na Nyago ni Nyaru Flavor, lazima ni support. Kwa hiyo nataka niweke tu hapo watu vizuri, mwe mnaelewa kwamba sio TV ya Nyago, ni TV ya kila msanii. Yule msanii ambaye atakuja kuongea kwamba ile sio TV yangu, wewe sio msanii, wewe ni mtu ambaye kwamba unatafuta sijui unatafuta nini. Kwa maana hata mademu waga mtafuti. Maana hata mademu na wazidi sasa sijui anatafutaga nini. Kwa hiyo niseme tu hilo, asanteni. Yeah.
Nyuma ya kamera alikuwa 121 na ndio muhusika wa vipindi vyote hapo unavyoviona, lakini pia nite Mr 911 KA Alien. Bye bye.